Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ligi ya Tanzania imekuwa ni moja ya ligi ambazo zinakusanya watu wengi zaidi au zinateka hisia za watu wengi zaidi hapa Tanzania, lakini pengine hata nje ya Tanzania, kwa sababu hata ukiangalia warusha matangazo wa ligi hiyo ambayo ni Azam TV wamekuwa wakifaidika sana wakijaribu kuitangaza ligi hiyo kwa ukubwa zaidi, kwa sababu imekuwa ikivuna mashabiki wengi. Ukitaka kuangalia, kuna siku baadhi kuna mechi za EPL, lakini kuna mechi za ligi kuu soka Tanzania bara. Watu hawaangalii mechi za EPL, wanaangalia ligi kuu soka Tanzania bara kwa sababu imekuwa ni moja ya ligi ambazo zina ushindani. Hii ni kutokana pamoja na uwekezaji ambao upo, lakini pamoja na vilabu ambavyo vinafanya usajili mkubwa kuhakikisha kwamba vinatoa taji hilo, lakini pia ushindani umekuwa mkubwa sana pale uwanjani. Ukiachana na mapungufu ambayo yapo, lakini ushindani umekuwa unavutia zaidi. Sasa leo kuna taarifa ambayo imekuja ikionyesha dhahiri shahiri kwamba ligi kuu soka Tanzania bara inakuwa inapaa, inaongezeka kila siku na itafika mbali zaidi duniani, na pengine itaongeza wafuatiliaji wengine kutoka nje ya bara labda la Afrika. Sasa kuna taarifa kutoka shirikisho la kimataifa la historia na takwimu za mpira wa miguu inafahamika kama IFFHS limetangaza kuwa ligi kuu soka Tanzania bara ambayo kwa sasa ni NBC Premier League kuwa ni ligi ya 5 kwa ubora barani Afrika na ni ligi ya 39 kwa ubora duniani kwa mwaka 2022. Ligi ya NBC imepanda kwa nafasi 5 kwa sababu ilipokuwa msimu ulioisha 2021 ilikuwa ni ligi ya 10 barani Afrika, kwa hiyo imepanda kwa nafasi 5, lakini duniani imepanda kwa nafasi nyingi zaidi kwa sababu kwenye msimu 2021 ilikuwa ni ligi ya 62 na kwa sasa duniani ni ligi ya 39 kwa ubora. Hii inaonyesha dhahiri shahiri kwamba ligi kuu soka Tanzania bara sasa ni kubwa, sasa inaongezeka, na watu wakiona hizi takwimu au wachezaji wengine kutoka nje ya Tanzania wakiona hizi takwimu, basi dhahiri shahiri lazima wavutiwe kuja kucheza kwenye ligi hii ambayo ina ushindani mkubwa, japokuwa kwa asilimia kubwa imetawaliwa na vigogo wawili, nazungumzia Simba na Yanga, lakini pia vilabu vingine kama vile Azam FC, Singida Big Stars, Namungo, Ruvu Shooting na vilabu vingine kama vile Ihefu vimekuwa vikionyesha ushindani mkubwa, vikileta ile chachu ya ushindani, chachu ya competition kwenye ligi yoyote ile kubwa ambayo inafuatiliwa. Lakini ngoja nikusomee msimamo ulivyo kwa ligi 10 bora barani Afrika kwa msimu 2022, ambapo ligi namba 10 ni ligi ya Zambia, ligi namba 9 ni ligi ya Nigeria, ligi namba 8 ni ligi ya Tunisia kwa kina Profesa Nabi huko, ligi namba 7 ni ligi ya Angola, ligi namba 6 ni ligi ya South Africa, ligi namba 5 ni ligi ya Tanzania NBC Premier League, ligi namba 4 ni ligi ya Sudani, ligi namba 3 ni ligi ya Morocco, ligi namba 2 ni kutoka pale Algeria, lakini ligi namba 1 ni kule Misri kwa mafarao, ambapo kule ndo mpira unapigwa sana, sema kuna machizi boli. Hiyo ndo ligi namba 1 barani Afrika, lakini inashika nafasi ya 13 duniani. Kwa hiyo inaonyesha dhahiri shahiri kwamba kumbe Misri bwana na wenyewe kuna machizi boli kama walivyo Tanzania, kwa sababu hata ukitazama dabi yao ndo dabi namba 1 barani Afrika, inafuatiliwa sana, inateka hisia za watu wengi zaidi, na viwanja vyao vimekuwa vikijaa, pengine hata ulinzi umekuwa ukiongezeka kwa sababu wale ni machizi boli. Usisahau kusubscribe na kutana on post notification, lakini pia unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia Choice Sport. Mimi ni Rider Game, the last defender, Scope Boy, that's my name. Till next time, bye bye.